Mimi nimekurudisha.
Kuna tatizo?
Kuna tatizo. Sio tena wewe ni mtoto wangu wa pekee.
Eh.
Nakutegemea. Mtoto wa kaka yangu.
Sawa sawa.
Baba yako ndio mimi. Ningekuwa mwanaume mimi baba yako. Sasa mwanangu, nenda unakoenda. Ila hala hala. Hala hala. Nisisikie mambo mabaya.
Sasa shangazi, mimi nishawahi kukuletea mambo mabaya hapa nyumbani?
Wewe hujaniletea. Ila isipokuwa kuna tetesi ambazo mimi nazisikia.
Tetesi gani tena hizo?
Kuwa wewe una tabia mbaya mwanangu.
Sasa shangazi, na tabia gani mimi mbaya tena jamani?
Sio tabia mbaya kivile, ila sasa kuna mtu ambaye nilikutana naye akaniambia kuwa una tabia kuwachukua chukua vitu vya watu. Mwanangu, hichi kijiji usisababishe ukanipa mimi fedhea.
Sikiliza shangazi, nikwambie mimi nakuhakikisha sina tabia hiyo kabisa, yani sina tabia mbaya, sijawahi kuiba, yani sina tabia ya wizi.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa na kujua.
Shangazi, watu wana roho mbaya tu, yani watu wana roho mbaya. Wasikuona unafanya kitu fulani hivi wanaingiza mambo mabaya shangazi.
Sawa mwanangu.
Mimi sina ubaya wowote kabisa shangazi, sijawahi kuiba hata siku moja.
Haya mwanangu, mimi nimekuelewa. Wewe nenda. Ila usifadhaike sana mwanangu, sawa?
Ni shangazi, yani mimi maneno ya uongo nachukiaga sana yani. Mtu kunisingizia swala ambalo sijawahi kulifanya.
Haya mwanangu.
Sema nini basi sawa, haina shida shangazi.
Basi mwanangu.
Ngoja mimi niende.
Haya, wewe nenda. Wewe nenda kafanya kazi zako.
Basi sawa.
Fanya kazi zako kwa amani, sawa mwanangu?
Sawa shangazi.
Haya baba. Mwanangu nimemuuliza, anikatalia. Lakini watu wanakuja kuniambia. Sasa mimi nimuelewe nani? Haya.
Mama shikamoo.
Ma, baba nyumbani.
Salama tu mama, zako nyumbani?
Nzuri baba, wazima.
Si wazima mamangu. Maige yupo nyumbani?
Maige nimemwacha nyumbani.
Sema mama, mwanao ni tatizo.
Mwanangu mimi.
Tena usipomwangalia mama mwanao huyo atakuletea matatizo makubwa sana. Hata kama asipokuletea wewe, yeye lazima atapata matatizo. Unajua kwa sababu gani? Leo asubuhi sawa, nilikuwa mazingira pale nyumbani.
Ndio.
Ya tu nikawa nimetoka kidogo na kazi nilikuwa naifanya jirani tu na nyumbani pale.
Sawa.
Sasa wakati nimekaa pale kuna mtoto wa jirani akaniambiaje? Hebu angalia nyumbani kwako kuna nini? Ndio kuangalia sasa pale nyumbani kwangu. Si nikamwona Maige bana. Anatoka ndani kwangu.
Maige huyu?
Eh.
Mwanangu mimi?
Eh.
Ehe, haya humo ndani mwako ametoka na nini?
Kuna simu yangu kubwa. Na simu ya mke wangu. Na kasimu kingine kadogo, sema tu hatukatumiagi siku hizo, kana kapo tu ndani. Sawa. Kwa jumla simu hizi Tatu.
tatu. Jamani.
Sasa nikawaza sasa kwa nini Maige aingie ndani kwangu? Baada ya kuona vile, nikasema kwa sababu tunafahamiana na wewe nakufahamu mama.
Ndio.
Na Maige ni mtu ambaye tumekuwa naye, sawa?
Sawa.
Nikasema sasa hapa hakuna budi, itabidi tufanye nimfuate nyumbani tu kwa heshima yako mama. Lazima ningempigia mwanao. Na mpaka sasa tulikuwa tunaongea vitu vingine kabisa mama.
Mimi nakushukuru mwanangu, nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo busara umeitumia. Mimi nitakaa na mwanangu.
Sasa sio kwamba ukae naye, yani nenda kamuulize mama kuhusu simu yangu. Yaani simu zangu tatu mama inakuaje hapo?
Sawa sawa, mimi nitakaa naye, nitamuuliza na kama zipo.
Hey.
Mimi nitakuitisha uje uzichukue.
Tena mama kama ukifanya hivyo sasa nitashukuru sana. Ila mama ongea na mwanao.
Mimi nitaongea
kabisa na kuhakikisha ongea na mwanao. Atakutana na watu ambao sio kama mimi. Unajua watu tunatofautiana, kila mtu ana moyo wake.
Sawa,
Mimi naweza kaa leo Maige nimemstai, yani nimemstili, sawa. Akutana na mtu mwingine ambaye hafikirii vitu kama hivyo kabisa yani.
Sawa mwanangu.
Kwa mwambie mwanao mama abadilike, watu watamfanya kitu kibaya aise. Yaani watu dunia sasa hivi watu ni mashetani mama. Mwambie abadilike kabisa yani. Yaani dunia ni mbaya, dunia sasa hivi.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa, mimi nitaongea naye.
Haina shida mama. Ila jitahidi sana kuhusu mwanao, jitahidi sana.
Haya. Sawa. Maige.
Naam shangazi.
Hivi Maige, unaona mimi sina akili eti?
Hamna.
Hamna nini?
Sikuoni kwamba una akili.
Hivi Maige wewe, mimi niongee mara ngapi? Hivi kwa nini unakuwa mtoto mpuuzi? Na kwa nini unakuwa mtoto mpumbafu? Sikiliza Maige. Maige, unakoenda unaenda sehemu mbaya Maige.
Shangazi, nimefanyaje kwani?
Maige unaenda sehemu mbaya. Hivi wewe unataka mimi nionekanaje hapa kijijini? Wewe unataka nionekane mimi mama mbaya? Maige wewe ni mwizi.
Hamna shangazi, mimi sio mwizi.
Wewe sio mwizi?
Mimi sio mwizi shangazi.
Maige wewe sio mwizi?
Mwizi shangazi.
Maige, unanidanganya hadi mimi mzazi wako.
Shangazi, mimi wananisingizia sio mwizi kweli mimi.
Kumbuka Maige, nimekulea kwa shida. Maige, nimekulea kwa shida. Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie. Hicho umechokificha hapo ni kitu gani? Na hapo ulikuwa umekaa unafanya nini? Sina kuuliza wewe mpuuzi. Sasa mimi nataka utoe hiyo mikono yako na ufunue t-shirt yako nione umeficha nini hapa.
Hamna shangazi, tumbo tu linaniuma.
Naongea na wewe.
Shangazi, ngoja mimi nikwambie ukweli, sawa? Shangazi, sikia nikwambie. Hapa nina simu tu za rafiki yangu.
Una simu za rafiki yako?
Eh.
Kwa nini nilipokuita ulizificha na ulishtuka?
Niliogopa tu shangazi usije ukaziona.
Eh. Uliogopa tu shangazi usije ukaziona.
Lakini shangazi, mimi sijaiba hizi simu, sijaiba kabisa.
Mimi sitaki wewe uaibike na mimi nifadhaike. Sasa nasema hivi, kama haujachukua hizo simu na kama umechukua utaniambia leo. Mshenzi mkubwa wewe.
Shangazi, sikiza mimi nikwambie ukweli kabisa. Hizi simu mimi sijaiba. Ila mimi najua itakuwa ni ngumu kunielewa, ila naomba unisamee. Nikwambie tu ukweli kabisa. Hizi simu nimepewa na rafiki yangu. Kaniambieje? Nenda nazo hizi simu baadaye nitazipitia.
Acha upuuzi wewe. Unanidanganya mimi?
Kweli kabisa shangazi.
Nidanganye. Na uendelee kunidanganya hivyo hivyo. Ila ipo siku itakuja kukugharimu. Mshenzi mkubwa wewe. Alafu wewe hivi wewe Maige, unaona mimi mtoto mdogo eti?
Hamna shangazi.
Sasa wewe nilikuwa nakuuliza, una tabia ya wizi unakataa, una tabia ya wizi unakataa, kila siku nikikwambia unakataa. Sasa leo hii mimi nilikuwa naenda sokoni asubuhi ile, nimekutana na kijana wa hapo kwa mzee Nyanda, ananiambia kuwa wewe amekuona unatoka ndani mwake umemuibia simu.
Shangazi. Yaani wewe jamani ni muongo, mimi sijamuibia simu.
Haya, zile simu za jana zilikuwa za nani?
Nilipewa na rafiki yangu.
Ulipewa na rafiki yako nani?
Kuna jamaa yangu fulani kule chini anaitwa Sadiki. Ndo alinipa hizo simu, zilikuwa za kwake. Amenipa nizitunze.
Uzitunze? Wewe uzitunze. Hivi mimi nikuulize Maige swali. Mimi ninaweza nikabeba mimba, nikamzaa mtoto, yule mtoto nikashindwa kumlea mwenyewe, nikuletee wewe unilelee?
Sasa shangazi, zile ni simu na hii ni mimba. Wapi na wapi sasa shangazi?
Hivi kwa hiyo Sadiki ameshindwa kunani kukaa na simu zake?
Sasa anazijia.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Usije kaniletea mimi matatizo kwenye kijiji.
Shangazi, mimi sio mwizi, nielewe shangazi.
Hivi wewe?
Odi.
Kwa nini unataka kuniona mimi mpumbavu?
Sio mpumbavu.
Odi.
Karibu.
Mama.
Shangazi, nipo ndani.
Wewe hebu kaa hapo bwana. Karibu tupo kijana.
Shikamoo.
Mama, karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Mbona mama ana wasiwasi huyu?
Huyu ni mpumbavu. Kaa baba.
Asante mama. Mimi mama nimekuja.
Ah, umekuja kwenye ile swala lako.
Ule ujio wangu wa jana tulipokutana pale njiani jinsi nilivyokuambia.
Sawa.
Na uzuri Mungu kasaidia. Na mhusika mwenyewe yupo hapa.
Sawa. Haya. Maige.
Na
Unamfahamu huyu? Unamfahamu? Haya, zile simu ulizokuwa nazo jana ziko wapi?
simu.
Wewe, hebu ongea.
Shaziuza.
Ushaziuza? Haya. Kama umeziuza hizo simu, na huyo rafiki yako aliyokuwekeza? Huyu ndo alikuwekeza hizo simu? Sio huyu. Hivi wewe Maige?
Mama, hebu ngoja kwanza. Naona kama tunazungusha, naona kama masiala masiala hivi. Naona masiala anataka kuwa mengi hapa. Unaelewana? Mama, simu zangu ziko wapi? Hapa nimeijia simu zangu ziko wapi? Ukuchukua simu nyumbani kwangu wewe?
Simu kweli nilichukua.
Ziko wapi sasa? Nazihitaji ziko wapi?
Nimeshauza.
Ushauza. Mama, naombeni simu zangu basi. Mama, naombeni simu zangu.
Maige.
Kabisa mwana sio hapa. Na kama
Lakini mimi si nilikuuliza tokea jana wewe.
Shangazi, nilipitiwa tu bado.
Wewe uliniambia zile simu ni za kwako umewekezwa wewe.
Hamna shangazi, niliogopa tu kukuambia ukweli.
Uliogopa kuniambia ukweli. Na ungeniambia ukweli? Maige mwanangu. Kumbe yote hayo nilikuwa nakuuliza kila siku. Na kila siku nilikuwa nakuambia. Unanikatalia, mama mimi sio mwizi, shangazi mimi sio mwizi, mimi nafanya kazi, nafanya hivi, naamka asubuhi. Leo hii.
Unasikia mama, ngoja tufanye hivi. Sikia mama, sikia kwanza, sikia. Haya masuala ya kuelekezana si hivi na hivi mimi sihitaji kuvisikia. Sawa? Nachohitaji kujua sasa hivi simu zangu nazipataje? Na akasema kashauza.
Sawa mwanangu. Mimi nimekuelewa. Hizo simu jinsi ya kuzipata zitapatikana.
Au nikashtaki polisi?
Hapana baba, usifanye hivyo.
Tunafanyaje sasa hapa ili mimi nipate simu zangu?
Wewe hizi simu zitapatikana tu. Sasa hapa kinachotakiwa, hebu naomba unipe nafasi ili nikae na huyu mwanangu.
Sikiliza. Tufanye hivi. Mambo yasiwe mengi sana, sawa? Nawapa muda mama. Si leo si Jumamosi. Leo Jumamosi.
Hapana mwanangu, umekosea. Leo Jumapili.
Sawa basi. Leo si Jumapili.
Ndio.
Nawapa basi leo likizama. Kesho mida saa 6 nakuja kuchukua simu zangu hapa. Hata kama sio simu, nahitaji hela ambayo itanifanya mimi nikanunue zile simu tena mpya. Wa laini zangu ziko wapi? Zipo au ulitupa?
Nilizitupa.
Si afu zilikuwa na hela kabisa mama. Kwa mtazilipa na zile zile ambazo zilikuwa kwenye line, mtafanyaje mama? Nikuta simu zangu hapa kesho na line zangu zisipopatikana mama, sawa? Si dogo, si ndo brother, sina nahitaji, yani nahitaji simu zangu. Nahitaji simu mama, unasikia? Na hizi mama unifahamu fresh. Unahisi mama unijui, sawa?
Baba, mimi nimekuelewa, nimekuelewa mwanangu.
Unanielewa? Naondoka mama.
Haya. Umeona umevyonifedhesha?
Umeona baba nizalilisha?
Shangazi nisamehe tu.
Nikusamee kitu gani wewe mpumbafu wewe?
Sirudii kabisa shangazi.
Urudi nini? Urudi nini?
Chukua tena simu.
Kuchukua simu. Ila vitu vingine utarudia kuchukua.
Hamna shangazi.
Sikiliza nikwambie Maige. Umechukua simu za watu. Zimegonga kwenye 730,000. Huu mji si tunauza? Si tunauza huu mji kwa ajili ya upuuzi wako wewe. Sikiliza nikwambie Maige. Mimi siwezi kukosa pa kukaa kwa ajili ya upuuzi wako. Hivi wewe ni mtoto aina gani? Saizi umejifanya mpole kinyonga. Nasema hivi, umepona kwa hili. Urudie kufanya upuuzi wako. Haki ya Mungu walai watakupiga hadi wakuue wewe mpuuzi wewe. Hivi wewe unatakia nini mimi? Yaani kwanza wewe, mimi ningekuwa baba yako mzazi, ningekukamata nikakufinya kabisa nikakunyongelea mbali. Yaani unanisemesha ninakosa kupumza kuongelea mimi. Alafu endelea huo upuuzi wako. Alafu wewe, yaani mimi naweza nikakupiga na hili ndio nikakupasulia mbali mbwa wewe. Alafu kwanza yaani karibu.
Habari za hapa mama?
Nzuri, karibu tu hapa mwenyekiti.
Asante. Unajua mama, mimi nimekuja hapa na swala moja tu.
Sawa.
Hapa kuna kijana wako mmoja anaitwa Maige.
Ndio.
Nadhani unamfahamu vizuri na niseme kwamba unamfahamu, unaishi naye hapa.
Ndio.
Sasa huyo kijana wako imekuwa changamoto hapa kijijini. Kila mtu anayekuja kwangu anakuja kwa malalamiko ya Maige. Huyu Maige amekuwa ni ngumzo, yani anawasumbua mitaani haswa haswa. Sasa mama, nataka nikuonye. Hebu jaribu kukaa na mwanao vizuri. Mpe mwongozo wa kuishi na wanadamu wenzake, sio kukaa kwa kuwaibia watu.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza umechokiongea ni pointi.
Sawa. Sawa sawa.
Mimi mwanangu Maige niishamuuliza mara kibao akakataa,
Sawa. Akakataa kwamba haibagi.
haibi.
Sawa.
Lakini cha ajabu, kuna siku nilimuona ameshika simu tatu.
Hizo simu tatu alizitoa wapi? Alinunua au?
Kwa kweli zile simu nilivyomuona nazo, nilimbana kumhoji zile simu, akaniambia ni za rafiki yake. Lakini siku hiyo hiyo mimi nimeondoka na kwenda sokoni, nikakutana na kijana mtoto wa mzee Nyanda hapo, akaniambia kuwa mama, mimi mwanao Maige kaniibia. Nikamuuliza kakuibia? Ndiyo, kaniibia simu tatu, kubwa mbili na ndogo moja.
Sawa.
Kwa nakuomba mwenyekiti, ukae na mwanangu, mwite mwanangu ukae naye, umueleze kila kitu, kwa sababu wewe ndio serikali. Kuna kitu kibaya kinaweza kikamkuta, mimi nitakuwa nimemkosa mwanangu.
Yaani mpaka hapo mama umeshamaliza. Kama atakuja hapa nyumbani kwa muda huu au muda mwingine, umwambie aje, mimi namhitaji.
Ndio.
Na namhitaji kwa nia njema, nia nzuri, sio kwa mabaya, sawa?
Sawa mwenyekiti. Sawa mwenyekiti.
Ikusudi angalau nije nimkalishe, nimkanye, nimuelekeze kabisa namna ya kuishi na watu vizuri. Ujitahidi kabisa mama, yani tena usizembee. Maana sasa kunakoelekea nahisi wanakijiji watakuja kumfanya kitu kibaya kijana wako.
Sawa mwenyekiti.
Mama, mimi niseme tu kwamba nashukuru.
Aya, nashukuru na mimi.
Nashukuru kwa kunielewa na ujitahidi kufanya hilo.
Sawa.
Muda huu ngoja kwanza niende mara moja kwa mzee Shabani pale.
Sawa mwenyekiti.
Kuna nyumba fulani walikuwa wanataka wanauziana na nani huyu, watajua wenyewe watu wenye hela. Sasa unaitwa za nyumbani.
Salama kabisa.
Ndio.
Una mwenyekiti, unavyoniona hivi, nilikuwa ratiba kuja nyumbani kwako. Sema tu kuna sehemu nilikuwa naelekea kwanza, nikitoka ndo nije nyumbani kwako. Lakini kwa kuwa nimekuona basi nashukuru sana hata hivyo.
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu? Sawa.
Sema kweli mwenyekiti, kwa tatizo lilitokea nyumbani.
Tatizo gani?
Nilikuwa sipo pale nyumbani. Nilikuwa nimekaa kwa jirani. Wakati sasa tumekaa pale, mtoto pale akasemaje kwamba nyumbani kwako mbona kama kuna mtu, naona kama kuna mtu.
Ndio.
Ile kuangalia hivi nashangaa nikamwona Maige anatoka spidi ndani kwangu mimi.
Maige.
Sasa ndio ikabidi nitoke pale wepesi kwenda pale nyumbani kwangu.
Sawa.
Kufika pale nyumbani kwangu ikabidi ndo nikaingia ndani kuangalia hivi nikakuta simu yangu ya mke wangu na kuona simu nyingine tena ndogo pale tukawa tuitumii havipo.
Huyu Maige si ndio huyu kijana ambaye anakaa kwa nani?
Mtoto wa Lilian yeye.
Bili, si B Lilian yule. Kwa umejaribu kufuatilia vipi hivyo vitu amekurudishia au?
Yaani Sikiliza, baada ya hapo ikabidi niende nyumbani kwao kwa sababu mimi si ndio nilimuona kwa macho. Ikabidi mimi niende nyumbani kwao.
Sawa.
Okay. Ni kwanza nikati nenda nyumbani nikakutana na mamake anaenda sokoni. Ikabidi niongee na mamake, tukawa tumeongea pale, tumeongea, akasema kwamba hivyo vitu ni kama vile alimuona navyo mwanao, lakini sasa hakujua kwamba ni vitu vya nani, aidha ni vya kwake au kanunua, kwa kufahamu. Ila baada ya hapo sasa tena ni mali ikabidi kwamba akasema kwamba akirudi nyumbani ataongea na mwanae juu ya hivyo vitu. Sawa? Yaani sasa baada kama ilipita kama siku moja, kesho yake tena nikaenda pale. Ndio nikakuta wapo wote. Maige nikamkuta wapo na shangazi yake wamekaa. Niliwapa tu siku moja mbele. Sawa. Vitu vyangu virudishwe. Maana kama atakuwa ameuza basi ndio wapigia gharama ya vile vitu fanya. Nirudishe hata pesa ili nikanunue vitu vingine.
Sawa. Ila wakasema watakurudishia.
Wakasema watanipa. Mpaka sasa nilikuwa nakuja kutoa ripoti kwako mwenyekiti.
Sawa kijana, umefanya vizuri.
Sawa sawa.
Huyu kijana kwanza nataka mimi nilifuatie sana hii swala. Maana sio wewe tu. Kuna mwingine tena analetea malalamiko kwamba ameibiwa, lakini alikuja kumtaja mwizi mwenyewe, akamtaja huyo huyo Maige.
Sasa jamaa
Sasa huyu kijana wewe amekuwa mtu mbaya. Wewe jaribu kufuatilia, watakurejeshea vitu vyako, na kama itashindikana basi utakuja unijuze kusudi tuwaite hata ofisini tuongee nao.
Sawa sawa.
Sidhani kama kuna kitu ambacho kitashindikana kijana.
Sawa sawa.
Maliza wasiwasi kabisa. Ila
Basi mwenyekiti, nikushukuru sana.
Haina shida.
Acha mimi nifike huku.
Haina shida kijana.
Nifanye subira kwa subiria, kama atanitafuta asiponitafuta basi mimi itabidi nije nyumbani kwako twende ofisini nifanyeje?
Sawa. Wala usijali.
Nimalize hili swala.
Hello.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema, unaongea na mkuu wa kituo kutoka
Nani? Ndio.
Sasa bana, kuna malalamiko hapa kituoni.
Sawa.
Kuna mtuhumiwa anasumbua sana wananchi, alafu wewe kama mwenyekiti hili swala umelifumbia macho.
Mm.
Kijana inasemekana anasumbua sana, anaiba sana simu.
Kwamba
Kijana anaiba sana simu. Na wewe kama mwenyekiti huku hili swala umelifumbia macho, hutaki hata kulifanyia uchunguzi.
Huyo kijana malalamisho amekuja ya kijana gani?
Mimi mlalamishi amekuja hapa sasa basi. Wewe kama mwenyekiti wa hicho kijiji inatakiwa ufanye mchakato huyo mtuhumiwa uje naye mara moja hapa kituoni.
Sija ndio nimekupata afande, lakini sasa sijamjua huyo kijana ni yupi, nani anaitwa nani labda.
Unaelewana? Huyo kijana ilivyosemekana anaitwa Maige.
Maige.
Anaitwa Maige.
Basi sawa, nimekuelewa afande, nimekuelewa.
Maana malalamishi yanakuwa yanakuja kwa wingi sana. Kwa hiyo fanya mpango kama ndio kijana uje naye hapa kituoni mapema sana.
Haya, haina shida afande.
Basi.
Kazi njema.
Haya, nitafanya hivyo afande.
Haya, zingatia.
Haya. B Lilian, habari za huko uliko?
Ni nzuri mwenyekiti. Niambie mwenyekiti.
Nilikuja hapo nyumbani kwako. Sijakukuta, nimeambiwa na majirani tu kwamba ulikuwa umetoka.
Ndio.
Niko na shida na wewe. Sasa naomba kama uko karibu mazingira ya hapa kijijini, naomba ufike nyumbani kwangu mara moja na uje na kijana wako.
Haya mwenyekiti, hamna shida. Mimi niko nyumbani, nimetoka tu, nimeenda sokoni mara moja, lakini nitakuja.
Haya, jitahidi tena ufanye hima, yani muda huu.
Haya.
Haya.
Usizanie mimi nafurahi. Maige, wewe ndio unasababisha mimi napata aibu hapa kijijini.
Aibu gani shangazi bana, imeshakuwa mimi tu na nyinyi bana mnazingua.
Ah, hapana mwanangu, wewe umezidi, umezidi mwanangu.
Na shangazi.
Sasa ni nini kinachosababisha mapanga?
Twende bana tu.
Hebu twende huko. Yaani wewe ndio unasababisha matatizo yote haya. Kutwa mimi nashinda natembea kama vile mpumbavu. Odi mwenyekiti. Odi. Mwenyekiti.
Karibuni tupo.
Inaonekana umechoka sana.
Bwana, kwa majukumu haya. Karibuni tupo.
Mwenyekiti. Sisi tumefika, tumekuja kusikiliza wito wako.
Sawa. Karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Karibuni, karibuni. Si vitu vyenyewe hapa nakwambia.
Ah, wewe usijali mwenyekiti. Hata chini tutakaa tu.
Haina shida. Kijana njoo kaa hapa.
Maige, kaa hapa mwanangu.
Si masaa yanakimbia. Yaani umefanya vizuri sana B Lilian kufika kwa muda mwafaka.
Ndio.
Nashukuru kwanza, nashukuru kwa sababu umekuja na kijana wako. Mimi nilijua kwamba kijana labda utamwacha utakuja mwenyewe.
Yaani kwa jinsi ulivyoniambia nije na kijana wangu, mimi siwezi kumwacha nyuma kwa kweli.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu chanzo cha matatizo yote haya hadi kufika hapa kwako mara kwa mara ni sababu yake.
Sasa sikiliza B Lilian.
Mimi nimekuita. Sijataka kuzungumza nawe kwenye simu.
Ndio. Sawa.
Nimekuita uje hapa na huyu kijana kwa sababu na imani mimi nilikufuata nyumbani kwako.
Ndio.
Nikakwambia kuhusu kijana.
Ndio.
Na ukasema kwamba utazungumza naye, hata mimi pia nilimfuata nikamwambia.
Sawa.
Bado kijana alionekana kuleta ugumu kabisa kutokunielewa. Sasa basi, unasema haya hayo mwisho yamekuwa.
Ndio.
Nimepigiwa simu na mkuu wa kituo.
Ndio.
Alivyodai huyu kijana anahitajika kituoni mara moja.
Ndio. Kituoni?
Ndio.
Mwenyekiti.
Na mpaka muda huu tunazungumza hapa, huyu kijana yuko chini ya ulinzi na mimi ndo nitaondoka naye kumpeleka huko kituoni.
Lakini mwenyekiti.
Yaani niseme tu kwamba B Lilian haina ya kusema tena sio mwenyekiti. Kwa sababu mimi kama kuwakanya, kuwaonya, niliwaonya, lakini hamkutaka kunisikiliza kabisa.
Sawa mwenyekiti, mimi nilikusikiliza, ila tatizo lilikuwa ni huyu.
Sasa huyu huyu mwenye tatizo ndio atakuwa aende kule. Mimi hili ni jukumu ambalo nimeambiwa na mkuu wa kituo nilifanye na nitahakikisha kwamba nalikamilisha. Huyu mtu lazima nimpeleke. Unaona? Mambo mengine yataenda kufuatia huko huko kituoni.
Mwenyekiti. Umeona wewe? Maige, umeona? Hii yote ni sababu yako wewe. Kwa sababu ni mtoto mpuuzi, usioambiwa ukasikia. Sasa leo hii wewe mwanangu.
Na mwenyekiti basi asinipeleke kule. Yaishie tu hapa hapa shangazi.
Mimi niongee na mwenyekiti? Wewe ndio unatakiwa ongea na mwenyekiti.
Mwenyekiti nisaidie basi mwenyekiti, kule ni kubaya.
Alafu sikilizeni, sikiliza. Hilo ni agizo. Kijana, naomba unisikilize. Kumbuka mimi nilikukanya kabisa, hukutaka kunielewa.
Mwenyekiti nisaidie mwenyekiti, sitarudia kabisa mwenyekiti. Yani nakuahidi kabisa, yani mimi nitaacha wizi, nitaacha mambo mabaya yote mwenyekiti. Kwanzia leo mimi naanza kusali kabisa mwenyekiti.
Lakini wewe si nilikuuliza ukasema kwamba wewe hauibagi.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa naiba kweli na niliogopa tu kukuambia mwenyekiti. Nasema kweli kabisa mwenyekiti, nisamehe.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Unataka mimi nikusaidie nini? Hata hivi mambo yameshafika mpaka kituoni. Nilikufuata mimi kama mwenyekiti ukashindwa kunielewa.
Mwenyekiti,
Haya, sasa hivi yako kituoni, sasa mimi nafanyaje? Nimepigwa na mkuu wa kituo hapa. Nifanyeje? Sasa unataka nifukuzwe kazi au?
mwenyekiti ongea naye tu vizuri wewe kama mwenyekiti.
Mwenyekiti, tusaidie.
Shangazi mwenyekiti.
Mimi nashindwa nitawasaidieje? Nitawasaidia waje ameshafika kule kituoni?
Yeah.
Eh?
Mwenyekiti nisamehe kabisa mwenyekiti.
Mimi ya kuwasaidia ningewasaidia kipindi bado hajafika kule. Eh? Tena kijana, tusipoteze muda.
Mwenyekiti mwenyekiti nisaidie, mwenyekiti nisaidie.
Mwenyekiti.
B Lilian, utaniseme kwa hili. Mimi acha nimpeleke kwanza kituoni.
Shangazi.
Mambo mengine nataka kufuatia kule kule kituoni. Nyanyuka kijana.
Shangazi.
Nyanyuka twende.
Kelele pumbafu wewe.
Nyanyuka. Kijana nyanyuka twende, nyanyuka.
Mwenyekiti mwenyekiti nisaidie, usinipeleke kule mwenyekiti.
Nyanyuka, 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 nyanyuka twende, nyanyuka kijana, nyanyuka. Nyanyuka twende. Twende, twende, twende kijana. Twende.
Shangazi nisaidie shangazi.
Mwenyekiti, msaidie mwanangu.
Shangazi na hapa kabisa sirudi tena makosa ya kuiba shangazi.
B Lilian, ngoja subiri, subiri, subiri.
Mwenyekiti, mwenyekiti nisaidie mwenyekiti sirudi kabisa na hapa haki ya Mungu.
Subiri, tulia. Tulia kwanza. Unasikia B Lilian? Nisikilizeni. Mimi kijana nilimkanya, lakini hakutaka kunielewa kabisa, ni mgumu kuelewa.
Mwenyekiti, mwenyekiti sirudi kabisa mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti nisaidie.
Sikiliza. Basi B Lilian nisikilizeni, sawa? Serikali nikishamfikisha kituoni ndo tutaangalia majukumu gani au hatua gani ambayo watachukua juu ya huyu kijana.
Nisaidie mwenyekiti sirudi kabisa haki ya Mungu. Shangazi ongea na mwenyekiti shangazi.
Acha twende.
Sawa mwenyekiti, naomba umsimamie mwanangu arudi.
Shangazi. Shangazi unaniacha naenda mwenyewe shangazi.
Twende, twende sasa, twende, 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 twende. Twende.